System ya CBC ni mzuri kwa sababu ni system ambayo haiegemei sana upande wa mitihani, watoto kufanya mitihani na kubishana, na tumeona hiyo ikileta dhuluma mahali pengi. Ni ukweli ni kwamba CBC inafanya iwezeshe mtoto kujieleza uwezo wake kwa aina mbalimbali, hizo zile wanaita pathways, tuweze kujua huyu anaweza fanya vizuri kwa muziki, huyu anaweza akacheza mpira, huyu anaweza akakuwa kitu fulani. So ni mzuri, ni system mzuri, lakini changamoto kubwa ambayo amekueleza ni kwamba vile walileta 844 na tukakuwa na ile ilikuwa inaitwa school equipment scheme.
Naam.
Serikali ilikuwa inanunua vifaa za kuleta kwa shule kusaidiana na masomo. Sasa hivi tuko na system ya JSS ambayo government inafanya capitation. Tuko na changamoto kwa sababu hizo vifaa haziko. Nitakuwa nakueleza kwa sababu hizo ndio challenges ambazo zimefanya hii system imeleta shida kubwa. Na sisi kama viongozi walio ambao wanatoka mashinani, nikiwa mmoja wao, na tumetembea kwa hizo mashule. Kama nikikupatia mfano ya Vihiga County, kuna shule zaidi ya 400 ambazo ni junior secondary schools. Nimeweza kutembea kwa shule kadri ya 44, na hizo shule zote hakuna hata moja ambayo iko na vifaa ambazo zinatosha kuweza kufunza watoto kwa mambo ya CBC. Kwa hivyo ndio changamoto tuko nayo. The idea is good, serikali ilikuwa na mpango mzuri kuleta hii system, lakini sasa vifaa ambazo ziko haziwezeshi wale walimu kufunza vile nafaa. Plus the other challenges ambayo nitakuwa na highlight.
Najua tutazungumzia changamoto hizo, lakini nije kwa Bwana Kinyua na nitakwenda moja kwa moja tu. Inaonekana kwamba labda shule za binafsi mlijiandaa mapema kwa sababu kunaonekana kuwepo ubora fulani katika baadhi ya shule binafsi. Siri imekuwa ni gani tunaporejelea sasa JSS gredi ya 7, gredi ya 8 sasa hivi ni kitu gani ambacho mlifanya ambacho labda ni tofauti kidogo na hali ilivyo katika nyingi za shule za umma ambazo tunaziona?
Dalmas, kusema ukweli nikiangalia nikicompare sisi binafsi private na public, jambo ambalo sielewi ni jinsi ambavyo tunakuwa handled with the government sisi wote wawili, because ukiangalia ministry jinsi ambavyo imehandle private kutoka mwanzo huko 2017 walikuwa very keen ku make sure ya kuwa tunafuata kila kitu ya CBC. So unapata CSO anakuja very frequently kwa mashule kuweza kuangalia are you complying, na unapata quality assurance wako kwa mashule wakiangalia. So mambo hayo ndio yametuwezesha whether you like it or not, bado tu inakuwa ni lazima, inabidi uweze kupata hizo kama ni rasilimali, uweze kukuwa na kila kitu ambacho kinahitajika ili CBC iweze kufanya kazi. Lakini sasa sioni the same thing kwa public.
Katika shule za
Yeah. Hiyo sasa ndio
Tuzungumzie mojawapo wa changamoto walimu, na ni changamoto ambayo tumeiangazia hapa sana, kwamba baadhi ya shule katika taarifa mojawapo ambayo tulikuwa tunaifuatilia jana, na mtazamaji atapata nyingi za taarifa hizo leo, kesho na kadhalika, saa 1 na saa 3, ni kwamba baadhi ya shule zina walimu wawili, nyingine zina walimu watatu kufundisha masomo hayo yote, na labda kuna streams kadhaa. Baadhi ya walimu ambao hawakusomea somo fulani wanalazimika sasa kuingia darasani. Jana tukapewa mfano hapa kwamba baadhi ya walimu wakuwa na kuangalia unavyoonekana, wanasema wewe unakaa unaonekana unaweza fundisha kilimo, ingia fundisha agriculture pale na kadhalika. Mna tatizo la uhaba wa walimu katika shule binafsi?
Hakuna kabisa, because walimu wako na wako kwa wingi. Hata jambo moja ambayo huwa haitusumbui at all ni wakati mwalimu akiondoka kwa shule, kupata mwalimu mwingine ni rahisi sana. So walimu, availability of teachers hiyo nayo si shida, si haba. So that is also jambo moja ambayo tumeweza kufanya better than wale wa public, kwa sababu sisi walimu tunao hata sasa saizi wamezidi, kwa sababu after walipunguza the number of subjects, sasa tukakuwa overemployed.
Subjects.
Tuko na more teachers than what we need. Sasa tunangoja, of course, probably ikifika grade 9 sasa itaweza ku balance off. But sasa ukiangalia ukompare na hawa wengine inakuwa kwao unaona ni changamoto sana.
Aha.
So walimu wako.
Sijui kwa nini ukitaja shule za umma unaashiria kwa
No, hapo sawa, hapo sawa.
Kuna swala la hawa walimu ambao mnao wana mafunzo tosha, wanaelewa CBC, wanaelewa JSS, wanaelewa wanachohitajika kufanya. Kwa mfano unapozungumzia JSS kuna mambo mengi, yale matokeo yanayotarajiwa, masuala ya communication, digital literacy skills na kadhalika. Nilikuwa naangazia yale maazimio, ni swala ambalo labda nitarejea kwako. Bwana Sabala, tatizo la uhaba wa walimu Wa JSS katika nyingi za shule hasa za umma.
Yeah. Mwenzangu ameeleza vizuri sana, kwa sababu vile anakueleza hawana shida ya walimu.
Amesema kwamba kuna tatizo kweli.
Actually what he's saying is walimu hii Kenya wako wale ambao wamehitimu, si ati hawako. Ile shida tuko nayo kwa JSS, serikali haijaweza kuajiri hawa walimu. Na unajua ukiangalia magazeti ama vyombo vya habari itakwambia serikali imeajiri walimu 56,000. Inaonekana idadi kubwa. Hao walimu wameajiriwa, wao walimu over 80% wameajiriwa ile kitu mnaita internship. Na nilikuwa naongea na mwenzangu hapa kwa sababu yeye ni government expert, mambo ya governance anaelewa. Hakuna kitu ambaye inaitwa internship kwa teaching. Mwalimu akishahitimu katika chuo kikuu na amepata shahada yake ya degree, anapeleka vyeti kwa tume ya kuajiri walimu ya Teacher Service Commission. Akishafanya hivyo anapatiwa cheti cha usajili. Huyo ni mwalimu ambaye amehitimu na anangoja kuandikwa kazi. Kwa hivyo huwezi tena ukamuita intern. Kwa hivyo hiyo matumizi ya neno intern, hiyo ni neno ambayo inatakana tutoe, kwa sababu hakuna kitu kama internship. Ile kitu serikali ilisema wale walimu waende wafundishe mwaka mmoja kwa contract. Alafu baada ya mwaka mmoja watakuwa confirmed automatically bila kufanyishwa interview, bila kuulizwa maswali zingine. Haijafanyika hivyo. Na ukumbuka walimu, kwa sababu they are overseeing a new system transition, vile tumesema. Inatakana tuwapatie motisha, inatakana tuwamotivate wakuwe na morali ya kufunza watoto, kwa sababu ni kama umepatia driver gari mpya ambaye hajui kama hiyo gari inaweza endeshwa hivyo, ni kubahatisha. Ndio maana nilikuwa nakwambia mwanzo kabla tuanze issue ya kwamba huko public secondary, junior secondary schools there is a lot of guesswork going on. Umesikia mwingine akisema head teacher aliangalia akasema wewe unakaa ni kama unaweza funza Kiingereza, na akaenda akaanza kufunza Kiingereza yenyewe, na yeye ni mtu alifanya physics high school. Walimu wametupwa tu kule, hawana capacity. Hao walimu ambao wamepelekwa huko JSS hawajielewi kabisa, hawajui hizo masubjects ambao wameambiwa waende wafunze. Zilikuwa subject teaching learning areas 15. Sasa wamekuja wamezipunguza kukuja 10 na kuja 9.
9 na
Vile zimekuja 9 hivyo, vitabu ambazo wako nazo hazijakuwa merged. Sasa unapata wewe uko na unataka ufunze kwa mfano home science imeshikana na integrated science, ingine imeshikana na agriculture, kuna yani hizo vitabu ambazo zimeletwa kwa shule bado ziko na hiyo individual learning areas ambayo sasa haifai kuwepo kwa sababu wamepunguza masomo. Ukiambia mwalimu wa ambaye alifanya history kwa mfano katika chuo kikuu aenda afunze integrated science. Integrated science ya grade 7 na grade 8 ni kama chemistry ya form 1 na form 2. Wewe mwalimu hawezi kupeana any service in that class. Na kuna wakati nimekuwa nikitembea kwa mashule kule Vihiga, nimeenda darasa moja nikapata mwalimu ameenda darasani anatembea na test tube, anaonyesha watoto, "This is a test tube. This is how it looks like." Watoto wanacheka.
naonesha akitumia kidole.
Anasema kidole, anasema test tube ni kitu kama hii. Sasa watoto wanashindwa, kidole hiyo ndio test tube ndio nini hiyo? Ni kitu ya mabati, ni kama kikombe, hawajui. Kwa sababu apart from those them not having capacity, kitu ambayo sisi tumekuwa tukiongea kama KUPPET na tumesema ya kwamba hii domiciling ingepelekwa high school. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa walimu ambao wanataka kufunza integrated science ambayo iko na physics, ambayo iko na chemistry, ambayo iko na biology ambayo tunafunza sasa hivi, wangekuwa wanauliza wenzao ambao wako senior schools, wangekuwa wanafanya consultations. Hata kuna walimu huko kwa ambao wako idle sasa hawana workload ya kufanya, na unajua next year tutakuwa na grade form 1 class ambazo zitakuwa empty Kenya mzima. So mpangilio ambayo tulikuwa naye kwa JSS, kusema ukweli, ama CBC kwa jumla, ilikuwa mpangilio ya haraka, hatukupanga vitu vizuri, na ndio maana inaonekana ni kama we don't have the capacity, and yet hao walimu wangekuwa wamekuwa trained kufanya hiyo kazi.
Nije kwa Bwana Ominde. Najua umekuwa mtaalamu wa masuala ya uongozi, umekuwa katika serikali na kadhalika. Swala hili la walimu hawa ambao wamepewa mkataba japo ni wa mafunzo ya nyanjani, intern ile, sijui ni kisheria tunapozungumzia intern teachers katika labda TSC Act na kadhalika, ni kitu ambacho unaweza ukasema kwamba kinalindwa na sheria, na labda wakati serikali inasema kwamba inataka kurefusha kipindi kile labda kwa mwaka mmoja zaidi, kauli yako ni gani?
Asante. Sidhani kama kuna sheria mwongozo tofauti wa Teacher Service Commission na Public Service Commission. Public Service Commission inalinda wafanyikazi wote wa serikali.
Naam.
Na ninaofahamu mimi ni kwamba internship, mtu akiwa kwa intern ni yule mtu ambaye hajaandikishwa, anataka aandikishwe kuwa hiyo kazi anataka. Mfano daktari. Daktari anapotoka chuoni huwa ndio ana degree, lakini hawezi kubaliwa kupractice kama daktari mpaka amalize internship mwaka mmoja. Anapomaliza anakuwa registered.
Sasa walimu hawa tayari wamekuwa registered, so inakuwa ni kama internship ama haina maana ama maana yake ni tofauti na vile tunafahamu. Na pili, katika masuala ya serikali, internship ya wale wafanyikazi wote inatoka miezi 3 na maximum ya miezi 12, mwaka mmoja. Sasa ikiwa walimu wataongezewa iwe miaka 2, inamaanisha kuna sheria tofauti imetokea ya walimu, na inamaanisha kwamba kuanzia sasa mpaka miaka yote Kenya hii, ukiwa mwalimu itabidi uwe intern kwa miaka 2, sababu inamaanisha kuna sheria imegeuka upande wa walimu ambayo pia si sawa na upande wa wafanyikazi wengine. Lakini kidogo nirudie kidogo walimu. Mimi nimekuwa nikisimamia wafanyikazi kaunti na serikali na kadhalika. Ukipata mfanyikazi mgeni ambaye ametoka chuoni, jambo la kwanza ni kumweka chini ya mfanyikazi ambaye amekaa experience. Usichukue mtu mwaka huu anaenda direct kusimamia mahali fulani. Mimi nikikumbuka nikiwa mwalimu, nilikuwa mwalimu, lakini nikikumbuka mwaka wangu wa kwanza kufanya kuwa mwalimu ilikuwa ni kubahatisha. Lakini nilikuwa naangalia wale walimu niliwapata wanafunza vipi. So ikanichukua hata yeye muda mfupi mrefu hivyo utakuja kujua mwalimu ni nini. Lakini ikiwa utachukua mwalimu intern ambaye kwanza si mwalimu, internship si mfanyikazi, ni jina kwamba wewe bado unajifunza, so si mfanyikazi. Pili, umempeleka kwa shule, ni yeye peke yako pale. Sasa yeye anajisimamia, hajui ametoka chuoni, hajui ualimu ni nini, lakini uende uwanja uko bahatisha.
Lakini kuna walimu wakuu wa shule za msingi ambao wametwikwa jukumu la kusimamia JSS.
Sasa shida inaanzia hapo, kwa sababu JSS mwanzo ni mpya. Na JSS mimi sijaelewa secondary, kwa hiyo JSS inamaanisha nini? Kwa sababu ninavyoelewa secondary inamaanisha shule ya upili.
Ya upili.
Sasa ikiwa secondary, mwalimu wa secondary ataenda kufundishwa kufunza chemistry na mwalimu wa primary, kuna kasoro mahali. Lakini kwa ufupi ni kwamba huu mfumo wa CBC ni mfumo mzuri. Shida ni kwamba umeanzishwa, kwa maoni yangu, kimakosa. Na sijui kama policy makers wanasikiza, sijui kama wanasikiza, kwa sababu tunavyosema kwa ground mambo ni tofauti. Kule mashinani kwa kweli nikiangalia JSS hakuna masomo yanaendelea. Wale walimu umetuma mwalimu wa Kiingereza mmoja, mwingine wa CRE, mwingine wa Kiswahili, unawaambia wafunze paka French, wafunze paka Chinese, wafunze music, afunze chemistry. Mimi ni mwalimu wa chemistry.
Naam.
Ukiniambia nifunze nouns, sijui pronouns, sijui nini English, nitaanzia wapi? So utajipata katika wewe na wanafunzi tofauti hakuna.
Ama Kiswahili vitate, vitawe na visawe.
Sijui washenga, sijui wahenga, sijui itakuwa ni ngumu. Sasa nao walimu wako katika hali hiyo. Kwanza CBC yenyewe JSS ni jambo geni. Then pili, umepeleka mtu ambaye hajakuwa mwalimu. And then abahatishe kule. Kuna kosa ambalo limefanyika na labda sio, it's not too late.
Na sijui kijiji chako kinaitwaje? Najua unatoka kaunti ya Vihiga, Igumba.
Ikumba, Ikumba, Ikumba. Yes.
Pale Igumba kuna JSS. Tupe taswira kidogo katika shule ya hapo karibu shuleni, hivi wanafunzi wa pale Igumba
Kuna JSS. Ikumba, Ikumba, Ikumba.
wanafundishwa shuleni? Kwa sababu unasema kwamba hali ni tofauti kwa ground. Tupatie taswira kidogo ya kule Igumba.
Ninavyofahamu wale wanafunzi ndio wanafunza, wanafundishwa. Lakini kufundishwa kule wanafundishwa ni vile mimi nilipokuwa mwalimu, nikupe mfano, baada ya kupeana mtihani tunasahihisha mtihani, walimu wako busy wanasahihisha mtihani, tulikuwa tunaambia prefect kule darasani anzisha debates to keep them busy ili wanafunzi wasipige makelele, wako busy. Ndio inafanyika kwa shule sasa. Walimu wale wako pale kuweka wanafunzi busy sio kusoma.
Keeping them busy.
Ndio tatizo hilo, sio?
Tatizo.
Lakini kabla nirejee tena, Bwana Ominde, tulikuwa na miaka takriban 6 kabla ya kuwa na gredi ya 7. Kwa hivyo tulikuwa na kipindi ambacho unaweza ukasema kwamba lazima jambo lingekuwa linafanyika, matayarisho yale, maandalizi yale. Hivi mbona tulale usingizini ama tulale usingizi itokee kwamba JSS ni kana kwamba imeanzishwa mwaka uliopita, ile hali tulijua kwamba baada ya JSS, na sasa hivi kuna tayari senior secondary ambayo miaka miwili, mwaka mmoja ujao miwili, tutakuwa sasa na tatizo lili hili iwapo hatutajiandaa. Ni wapi ambapo unaweza ukasema kwamba tulikosea?
Mwanzo serikali, bahati mbaya ni marehemu Magoha, kuna vile alilazimisha. Nakumbuka maoni mengi yakitolewa na viongozi wa walimu kwamba hii CBC mnaiharakisha, hatuko tayari. Lakini ikakuwa bora kuna darasa, bora kuna jumba, kulingana na waziri aliyekuwa marehemu Magoha, bora kuna jumba, hiyo ni shule. So kwa sehemu kubwa hawakusikiza maoni ya washikadau, hasa hasa walimu. Na pili, Kwa sasa tunaangalia ni kama sote tumechukua vichwa kama ostrich, tumeweka vichwa kwa mchanga, tunasema huku mbele mbele kuzuri. So sehemu kubwa iliyotokea hawakutayarisha walimu, na viongozi walimu waliongea sana kwamba huu mfumo mnaharakisha si sawa. Mwanzo na nakumbuka mwalimu Profesa Airo akisema huu mfumo mnaanzisha kwa sasa tuko tayari, hatuwezi.
Aha. Aha, na nije kwa Bwana Sabala labda kwa dakika moja.
Yes.
Wajua ulivyozungumza inaonekana kwamba unaunga mkono intern teachers wakati wanagoma kulalamikia kwamba sasa wapatiwe mkataba ule na kadhalika. Mwanafunzi yuko wapi katika mjadala huu? Kwa sababu inaonekana kwamba tunazungumzia mwalimu tu, serikali, na wakati vita hivi vinafanyika panzi ndo wanakuwa taabani.
Actually, yeah, nitarekebisha kwa sababu tukiongea maneno ya walimu na vile umesema kugoma ni ukweli. Hata mimi niliongoza walimu wangu wa Vihiga JSS wakaenda mgomo pale, tukafanya mgomo. Kitu ambayo tunaangalia ni actually maslahi ya huyo mtoto. Kwa sababu gani? Tukisema hao walimu wameenda kule na hawana capacity, hiyo capacity, kukosa capacity inaumiza mtoto at the end of the day. Kwa sababu ukiuliza mwalimu wa history kufunza chemistry, nani anapoteza? Huyo mwalimu atakaa pale darasani anawapigisha story. Unajua hii CBC haina mambo ya mtihani ya kusema ulipita ama ulianguka. Unaambiwa meeting expectation, approaching, not exceeding, vitu kama hizo. So at the end of the day, hata hiyo mean grade ambayo tumekuwa tukitoroka, hautajua nani alipita nani. Kwa hivyo ni ukweli kwamba sisi kama viongozi wa walimu, obviously tutaegemea upande wa walimu, lakini ni sababu gani? Kwa sababu pia sisi ni wazazi. Tunataka pia watoto wakienda kufunzwa tuone value addition ambayo haiko kwa sasa.
Aha. Bwana Kinyua, kwa dakika moja.
Yeah.
Shule za binafsi ulisema kwamba walimu wapo kwa wingi. Tukimaliza swala hili la walimu kisha tuzungumzie changamoto nyingine baada ya mapumziko. Hivi hawa walimu ambao wapo ni kwa kiasi gani wanapatiwa nguvu ama ile empowerment kuweza kuelewa JSS ni nini, wanafundishaje baadhi ya haya masomo na kadhalika? Hivi shule za binafsi ni vipi mmeweza kuangazia swala hilo la kuhakikisha kwamba walimu hawa wanauelewa wa JSS hii?
So kuna training ambayo pia inakuanga sponsored by the government, Ministry of Education. Huwa wanawaita walimu waende for CBC training, na pia kuna hii upgrading ambayo wameileta sasa iko kwa the various colleges, teaching colleges. Lakini hata hivyo hiyo training siwezi sema inatosha because most of the times huwa tuna encourage walimu wetu waweze kufanya research by themselves because ukiangalia ile vitu ambayo iko kwa curriculum design, ile vitu ambayo wanaambiwa wafunze si kitu ambayo wamesomea shuleni. So in as much as wanafanyiwa hiyo upgrading na hiyo training, bado lazima waweze kuelewa jambo hili ni nini ama what is it talking about, ili sasa waweze kwenda kufunza darasani. So tunawa encourage wafanye a lot of research.
Swali la ndio au la, unadhani kuna mwongozo wa kutosha kutoka kwa serikali?
Ehe. Ndio na la. Ndio na la.
Mtazamaji, bila shaka asante sana kutenga nafasi kutazama kipindi hiki jukwaa la KTN bila shaka, na hapa ni gurudumu la JSS, ndo hashtag ile gurudumu la JSS. Tunazungumzia Junior Secondary School. Nina washikadau mbalimbali hapa studioni. Karibu nami hapa ni bingwa Bwana James Kinyua ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Kagaki, shule binafsi kule Nakuru. Karibu naye nina Bwana Sabala Inyeni ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET tawi la Vihiga, na mwisho kabisa naye Francis Ominde ambaye ni mtaalamu wa masuala mbalimbali ya uongozi. Changamoto si walimu tu, kuna changamoto nyingi nyinginezo ambazo zinakumba JSS. Tutakuwa tunajadili baadhi na vilevile iwapo labda kuna masuluhisho au mapendekezo tutakuwa tunazungumzia mawili matatu katika sehemu ya pili ijayo. Mie ni Dalmas Sakali, asante kwa